Rais wa Marekani Donald Trump amemwekea vikwazo rais wa Cuba. Lakini ni kwa nini wakati huu rais huyo wa Marekani anaamua kumwekea vikwazo rais huyo wa Cuba? Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imetangaza vikwazo vipya vya fedha dhidi ya rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel na maafisa wengine waandamizi wa nchi hiyo pamoja na wale watu maarufu katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na usafiri kwa kisingizio cha kukandamiza maandamano ya amani yaliyofanyika mwaka 2021. Kuhusiana na suala hilo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amedai kuwa miaka 4 nyuma maelfu ya raia wa Cuba walimiminika barabarani na kuandamana kwa amani kudai mustakabali usiokuwa na udikteta, lakini utawala wa Cuba ulikabiliwa na maandamano hayo. Kwa sababu hiyo, wizara ya mambo ya nje ya Marekani sasa inachukua hatua kadhaa za kutekeleza sera zinazoongeza msukumo wa serikali ya Trump kuhusiana na Cuba ili kuonyesha mshikamano na watu wa Cuba na wafungwa wa kisiasa wa nchi hiyo. Vikwazo hivyo vipya vya wizara ya mambo ya nje ya Marekani dhidi ya rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel na maafisa wengine waandamizi wa Havana kwa mara nyingine tena vimeongeza mvutano katika uhusiano wa nchi hizo mbili, na hatua hiyo iliyochukuliwa kwa madai ya kukandamizwa wananchi walioandamana kwa amani mnamo mwaka 2021 inaakisi tena utekelezwaji wa sera ambayo chimbuko lake ni historia ndefu ya uhasama, ushindani wa kiitikadi na makabiliano ya kijiopolitiki baina ya nchi hizo mbili. Katika kipindi cha miongo minne iliyopita, uhusiano kati ya Marekani na Cuba umekuwa moja ya mahusiano tata zaidi na yenye mvutano mkubwa zaidi ya kidiplomasia katika upande wa magharibi na wa sayansi ya dunia. Chanzo cha mivutano hiyo ni mapinduzi ya Cuba ya mwaka 1959 na kuenea ukomunisti katika eneo jirani na Marekani, jambo ambalo lilitia wasiwasi Washington juu ya kuenea kwa ushawishi wa Urusi na kusambaa itikadi za kikomunisti katika eneo hilo. Baada ya mapinduzi ya Cuba, Marekani iliwekea Cuba vikwazo vikali vya kiuchumi pamoja na kidiplomasia kwa visingizio mbalimbali vikiwemo ambavyo vimekuwa vikiendelea hadi sasa kwa tofauti tu ya kuongezwa au kupunguzwa makali yake. Katika miaka hivi karibuni, sera za vikwazo vya Washington dhidi ya Cuba zimekuwa zikiimarishwa mara kwa mara kwa kisingizio cha ukiukwaji wa haki za binadamu na ukandamizaji wa wapinzani, na kila mara zimekuwa zikikabiliwa na majibizano makali ya viongozi wa Cuba. Vikwazo hivyo vya Marekani dhidi ya Cuba vinawekwa na kutekelezwa katika hali ambayo viongozi wa Havana wamekuwa wakivilaani na kuvielezea kuwa ni hujuma na mzingiro wa kiuchumi unaoilenga nchi yao. Kwa mujibu wa viongozi hao, vikwazo hivi vimewaadhibu watu wote wa Cuba na ni kizuizi kikubwa kwa maendeleo ya nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Cuba Bruno Rodriguez ameielezea sera hiyo ya Washington kuwa ni ukiukwaji wa haki za binadamu za wananchi wote wa Cuba katika jibu alilolitoa kwa hatua ya karibuni zaidi ya serikali ya Trump dhidi ya Cuba. Rodriguez aliandika katika mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, kwamba suala hili limezipa nguvu zaidi hujuma za mzingiro wa kiuchumi dhidi ya Cuba na kuadhibu watu wote wa Cuba, na hiki ni kizuizi kikuu cha maendeleo. Hii ni tabia kihalifu ambayo inakiuka haki za kibinadamu za taifa hilo zima. Viongozi wa Marekani wanajifanya watetezi wa haki za binadamu katika hali ambayo kwa upande wa nje ya nchi hatua ya kuiwekea Cuba vikwazo vya kiuchumi hasa hasa katika sekta ya bidhaa za chakula na dawa ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu, na kwa upande wa masuala ya ndani ya Marekani kwenyewe, watawala wa Washington wanakanyaga pia haki za kibinadamu za raia wao. Kuadhibu wanafunzi wa vyuo vikuu wanaopinga sera za Washington za kuunga mkono utawala wa Kizayuni wa Israel na namna maafisa wa Washington wanavyowatendea wahamiaji na kuwatimua nchini humo ni mifano ya wazi inayothibitisha kwa kauli mbiu ya kutetea haki za binadamu inayopigwa upatu na viongozi wa Marekani si chochote zaidi ya porojo tu. Kuhusiana na suala hilo, kumwekea vikwazo rais wa Cuba kwa kisingizio cha ukiukwaji wa haki za kibinadamu unaodaiwa kufanywa miaka 4 iliyopita, nako pia kunapaswa kuchukuliwa kuwa ni sehemu ya sera za Marekani za kuishinikiza serikali ya Cuba na kuizuia nchi hiyo isiimarishe uchumi wake bila utegemezi na ufuataji wa siasa za Washington. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.